Kama mwenyekiti wa viongozi wa makanisa wa Sabatia constituency, ni kwamba ningependa serikali isishike sana vyombo vya habari kutopeana habari kwa wananchi, wawapatie uhuru, wapeana habari ambayo inastahili, ijapokuwa tu ule ambaye anapeana habari lazima na wewe ujichunge, ni habari gani ambayo unapeana, kwa sababu mwenye kuchukua habari hana makosa, lakini wale ambao watasikia wataupokea, na maybe kuna makosa ambao wanahitaji kuangalia warekebishe. So nasema ya kwamba serikali iwache uhuru ya wanahabari wafanye kazi yao.
Vyombo vya habari ama wanahabari uhuru wao. Wanapofanya hivyo pia inatisha wale ambao wange aspire kuwa wanahabari wa kesho. Kuna colleges nyingi za uhabari na watu, hata mimi nikiwa kijana nitamani sana siku moja nikuwe mwanahabari. So wanapowatisha wanahabari inaweka uoga kwa wale ambao wangekuwa wanahabari wa kesho. So kuna wale wachache ambao tayari wengi wamepatikana na serikali imejua ni wakina nani ama imejua ni nani. Hata tunapoongea hivi aliyehusika kule Shakahola ako kizimbani, ako kwa mikono ya serikali. Kwa hivyo serikali, kama mtu mmoja, kiongozi mmoja amepatikana na makosa, huyo afuatwe, lakini isiwe makosa ya mtu mmoja ifanye watu wengine kuwindwa, kwa sababu sasa hivi tunaona serikali, oh, kanisa fulani. Hapana.